Princess Tiffah, binti pekee wa Diamond Platnumz bana. Tiffah ameachia ujumbe mzito kweli kweli kwenda kwa odo wake ambaye ni Zuchu, mama yake huyu mdogo, ama tumuite mama wa kufikia. Kumbe Tiffah ana mapenzi kwa Zuchu, anampenda Zuchu kiasi hiki. Hata mimi sikuwa nikifahamu, na pengine kwako inaweza ikawa ni habari ya kushtukiza kidogo kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao, huku Diamond, Zari na kadhalika, huku Zuchu akionekana kama watu wakawa wanajiuliza hivi kweli hata kama Diamond Platnumz akimuoa Zuchu watoto watamuelewa kweli? Sasa leo nimekuja na habari njema kutoka kwako, kutoka kwa Princess Tiffah. Ametuthibitishia kwamba yeye na Zuchu mambo ni shwari. Amethibitisha vipi? Basi kaa kwa uzuri kabisa uweze kusikia kisa hiki ambacho yeye Tiffah amekifanya. Na hakika Diamond Platnumz huko aliko amefurahi kweli kweli mara baada ya binti yake huyo ama Tiffah naye kuwa kakasi kweli kweli na binti ambaye ana influence kubwa huko mitandaoni, ni moja kati ya watoto wa mastaa ambao wanafuatiliwa zaidi, si Bongo si East Africa, basi hata yeye pia yupo na namba nzuri kweli kweli, anafuatiliwa na mambo mengine kama hayo. Basi hapa niseme tu hakika ndoa tunayo, kwa sababu unafahamu hakuna kitu kizuri kama kumpata yule mwanamke ambaye atapendwa na watoto wako, ama yule mwanamke ambaye atapenda watoto wako. Yaani kupendwa na watoto na kuwapenda watoto. Mara nyingi sana mwanaume anapopata mwanamke wa aina hii huwa achelewesha, natamani hata amuoe kabisa, kwa sababu watoto ndo kila kitu katika familia. Yaani wale watoto ambao hajazaa na wewe na kuwafanya kama watoto wako. Kwa hiyo hiki kipengele bana, hakika Diamond Platnumz kama ndo alikuwa anasubiri hivi, basi moja kwa moja Tiffah amekuja kulithibitisha hivi, huku watu wakimshauri Diamond aweze kumuoa Zuchu haraka haraka kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea. Kupendwa ni raha jamani, unapendwa na baba watoto na unapendwa na watoto ambao wala haukuwazaa wewe, ni kitu kizuri kweli kweli. Sasa huyu ni Tiffah. Je, Nillan huko alipo itakuwaje? Well, hii ni tiketi ya ndoa kabisa kutoka kwa Zuchu, kutoka, yes, ni tiketi ya ndoa kwenda kwa Zuchu, lakini imetoka kwa Princess Tiffah, binti ambaye bila shaka anasikilizwa kweli kweli na Diamond, na kupitia hiki basi popote alipo Zuchu inabidi amshukuru Tiffah, kwa sababu hapa lazima tu kuna kitu ambacho kinaweza kutokea. Of course kuna kitu ambacho ameweza kukiposti Tiffah kupitia kwenye page yake ya Instagram. Kwenye Instagram page yake weekend, kama unavyofahamu weekend watoto huwa wanapelekwa na wazazi sehemu mbalimbali. Sasa Tiffah pamoja na familia yake ama Zari aliwapeleka watoto huko kwenda ku refresh mind ama kufurahia na ndugu zao ambao ni mabinamu, unaona. Na katika harakati ya kutoka kule bana, kuna posti ambayo yeye Tiffah ameiachia, na hii posti inaambatana na background ya wimbo wa Zuchu. Can you imagine? Yani kile kimziki ambacho kinasikika nyuma ya picha za huyu Tiffah akiwa na ndugu zake hapa ama binamu zake ni wimbo wa Zuchu ule wa Jaro. Sasa from nowhere tu mtu aweze kuplay wimbo wako ama kucheza ama kuimba wimbo wako, jua kwamba amekukubali na anakufahamu na anakuelewa. Tiffah yupo zake huko South Africa kama tunavyofahamu, lakini kwambie tu kwamba Tiffah anapenda mziki. Tiffah anapenda mziki kwa kila kitu ambacho kuhusu mziki, yani akikitazama hivi anaona kabisa kwamba anaelewa. Kwa pengine hata mama yake Zarina Hassan huwa anamsikilizisha nyimbo za Zuchu, na pengine huwa anamwambia kwamba huyu ndiye mwanamke ambaye yupo na baba yako kwa sasa. Unajua Tiffah amekuwa anaelewa kila kitu. Kwa hiyo pengine ameamua tu kumfurahisha baba yake kwa namna hii na kumwambia baba, wewe hata usijali, hata kama ukitaka kuchukua hilo jiko mimi namkubali sana Zuchu, hata nyimbo zake nazielewa. Lakini kwa kuwa hizi posti si kwamba anazipandisha Tiffah kwa sababu bado yani hawezi kurani mitandao, lakini kwa namna moja ama nyingine tuseme basi hata Zari pia anamkubali Zuchu kwa namna hii hapa. Yani Zari anampenda Zuchu na anamuelewa, naye pia ni kama ametoa go ahead hivi kwamba waweze kuoana, na anamfahamu kabisa kwamba yupo kwenye mahusiano na baba watoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa mara baada ya Tiffah kuposti hiki kitu, watu wengi sana wamekuja na comment huko. Mara baada ya Tiffah kuposti hizi picha na kusikika wimbo wa Zuchu wa Jaro, watu wakakomment wakasema Zuchu, wengine wakamtagi Zuchu kwa alipo, akamwambia Zuchu, muone T wako anavyokukubali. Yaani hebu muangalie Tiffah wako anavyokukubali. Yaani hebu tazama. Lakini mwingine akamwambia haya Zuhura, yani atake nini kwa wanae? Huu hapa upendo wa T kwa odo wake. Anakuambia haya Zuhura, atake nini kwa wanae? Yaani kitu gani wewe ambacho unakihitaji kingine cha ziada kutoka kwa wanao? Maana watoto wa mwanaume wako ni watoto Wako pia, kwa sababu TIFFA huyu hapa tayari ameonyesha upendo kwa odo wako, yani I mean ameonyesha upendo kwako wewe ambaye ni odo wake na kadhalika. Lakini wengine wakaja wakacomment huku, mwingine akamwambia akacomment huku, kwa comment nyingine zikawa zinaendelea, watu wanamwambia TIFFA, jamani jamani, wewe ni kitu gani kimekifanya kwa odo wako, unaona? Lakini mwingine akaandika kwamba, mwingine akamtagi ZUCHU, lakini mwingine akaandika the song in the background, yani kwamba wimbo unaosikika kwenye background, yani kwamba da, yani alichokipendezwa ni hicho, kwa maana kwamba amemalizia na ile emoji ya kopa, yani kwamba amependezwa na wimbo ambao unasikika kwenye background. Lakini mwingine alicomment akasema track ya mama mdogo, yani ngoma ya mama mdogo ambaye ni ZUCHU. Mambo hayo jamani. Kwa TIFFA ameonyesha upendo kwa mama yake mdogo ambaye ni ZUCHU, na bila shaka huko alipo ZUCHU amefurahishwa na ile, anatamani hata kuposti post watu waone kwamba jamani, hata mimi pia napendwa na ndugu wa mume, napendwa na watoto wa mume. Unaelewa kwamba sasa hivi mambo ni shwari kwa Diamond Platnumz na ZUCHU, licha ya kwamba vilitokea vitu kadha wa kadha, lakini watu wanaopendana wanaelezana tu namna ambavyo ilikuwa, pengine ni kazi ilitulazimu kufanya vile ili ku make content ama ni vipi. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa sasa hivi mambo ni shwari, na siku ile tulimuona Diamond Platnumz aliplay ile ngoma ya ZUCHU ile ambayo alishirikishana na Enus. Kwa hiyo walivyoposti pale tukamwona ZUCHU naye akicomment pale na kuweka viemoji vya Simba. Kwa mambo yao ni shwari kabisa, na TIFFA anajaribu kutuambia kwamba yani yeye yuko tayari ndoa iweze kufungika, yuko tayari kuishi na Odo, yani anamkubali, na ndio maana hata hapo umeweza kuwekwa wimbo huu hapa. TIFFA, unafahamu wao watoto wana simu eh? Yes, kwa hiyo wanaangalia kila vitu ambavyo vinaendelea. Kwa jinsi alivyo TIFFA, sidhani kama anaweza kukubali mamake aweke kitu ambacho yeye mwenyewe hakielewi. Kwa hiyo amethibitisha kwamba huu ni wimbo, mama ameposti hii na yeye ni kama ametoa go ahead, kwa sababu kitu kama hakipendi mimi anaweza akasema sikipendi, sikitaki mama, lakini amemwachia mama yake afanye, mimi naye pia anamuelewa ZUCHU. Ni upendo ulioje jamani. Furaha ya Diamond Platnumz huko alipo, sijui anajisikiaje mara kuona mtoto wake huyu, binti yake wa kwanza kabisa mwenye mapenzi, naye amemkubali. Amemkubali huyu ZUCHU, kwa sababu unajua shida kwa ZUCHU bana, watu wengi sana walikuwa wanaona pengine mama Dangote angeweza kukataa nini, kwa sababu ndo anaamini kwamba mama Dangote ndo huwa anamchagulia sana mtoto wake watu wa kuwa nao naye na mambo mengine kama hayo. Lakini kwa ZUCHU mama anampenda, lakini tumeona hata vile vile Esma Platnumz na ZUCHU walimaliza tofauti zao, sasa hivi ni mtu na wifi ambao wanapendana kweli kweli. Kwa hiyo kilibaki tu kwa watoto, lakini kama TIFFA ameonyesha hiyo, nadhani ni nani mwingine ambaye atapinga? Na kwa mfano TIFFA ndo kashaamua, TIFFA amemkubali na kumpokea kwa mikono miwili ZUCHU. Wewe ni nani mpaka upinge? ZUCHU utake nini wewe? Watoto wako wameonyesha upendo kiasi hiki. Yani TIFFA ameonyesha upendo kwako wewe, mama yake mdogo, odo wake, lakini vile vile ni kama mama, of course lazima apewe heshima ya mama kwa sababu ni kipenzi cha baba yake. Hebu achilia komenti yako mara baada ya TIFFA kufanya jambo hili kubwa kwenda kwa ZUCHU. Ameposti hapo picha zake huku ama video hiyo inayoambatana na wimbo huu hapo wa ZUCHU unaenda kwa jina la Jaro. Wewe ukitazama hiki kitu kinakuaminisha kitu gani? Ama kitu gani kwa haraka haraka hapa ambacho kinakujia? Ni kwamba TIFFA Anampenda ZUCHU, anamfahamu na anamuelewa, yuko tayari baba yake aweze kumweka ndani na aweze kuwa kama mama, ama ni vipi? Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media, usisahau kusubscribe na kutane alama